Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji. Hujambo na karibu kwa habari za Boss saa moja. Jina langu ni Bright Mwandodo na mwenzangu anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu KRC wameandaa hafla ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari kwa kuwapima na kuwapa matibabu wagonjwa wa kisukari katika eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa.
Ulimwengu umeadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari huku kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, kampuni ya Samadi ya Mombasa, ukiadhimisha siku hiyo eneo la Mvita kwa kuwapima wananchi na kuwapa wito nasaha ya jinsi wanavyoweza kuishi maisha isiyoalika kisukari.
My name's Quresha Noor from Mombasa County. I'm a 22-year-old advocating for diabetic people. And today I'm hosting an event to commemorate World Diabetes Day. It was on 14th, but 14th it was on a Sunday, so getting the civil servants and the doctors and the nurses to do the screening has been hard, and that's why we are doing it today. The main aim of this is to people to know their status of diabetes and hypertension, as well as create awareness about diabetes and to educate people more about diabetes.
Takriban watu 500 wamelengwa katika zoezi hilo, ambapo kulingana na mratibu wa hafla hiyo Aisha Mohamed, ugonjwa wa sukari na ule wa shinikizo la damu husababishwa na vyakula vyenye mafuta mengi.
Ugonjwa wa sukari uko na pia unaweza kujikinga usipate ugonjwa wa sukari, na wale ambao wanao wajue kuwa hata kama uko na ugonjwa wa sukari bado unaweza kuumudu na ukaishi maisha ya kawaida. Sisi tuwaweza kuona kupata wale watu ambao wameanza kuathirika na sukari na ni mapema. Kwa hivyo tukifanya screening tunawapata wakati ni mapema, kwa sababu screening target yetu huwa tunaangalia wale watu ambao hawajaathirika, si wagonjwa. Na mara nyingi sana katika wale ambao wanajua si wagonjwa, wana shughuli zao, huwa utawapata kumbe ni wagonjwa na hawajijui. Kwa hivyo wakati tunapowahamasisha na wakija mahali kama hapa tukiwapima, tukiwapata kumbe ni wagonjwa wa sukari, huwa ni rahisi wale wagonjwa kumanage ule ugonjwa, kwa sababu wao ndio umeanza sasa, haujaanza kujitokeza dalili. Lakini tukiwaacha waendelee na shughuli zao mpaka waanze kupata dalili, ule ugonjwa huenda kuwa umewaathiri zaidi, na management ya ule ugonjwa unakuwa ni ghali zaidi na una taklifu zaidi kwa mwananchi.
As from the studies that we've done and throughout, diabetes is a menace. Diabetes is a very, very big issue because we've seen that 463 million people in the world are affected by diabetes. So if we don't take care, if we are not keen about this diabetic pandemic, soon it will become a bigger issue. So we are not saying that cancer is not an issue. It is an issue, but that should not be the reason why we separate ourselves or isolate the people living with diabetes. And let me tell you one thing. Diabetes is a looming or a ticking time bomb. So we need to take care of the people with diabetes. We need to make sure that they access good quality healthcare systems.
3.3% of the whole world are suffering from diabetics, and it is estimated that by 2025, the number will rise up to 4.5%. So we are trying to prevent, because preventing diabetes is easy, but managing diabetes is expensive.
Hamasisho hilo ni la kueneza jinsi watu wanaweza kujikinga kwa kuzingatia kipimo, huku wananchi wakitakiwa kufanya mazoezi na kupima viwango vya mafuta.
Hatuwezi kustopisha au kuambia watu wasile vyakula vya kiasilia, bali tuwashauri wapunguze, manake nazi inachangia, ni mafuta, inachangia katika ukuaji wa mwili. Kwa hivyo tunasema vitu vyote vya aina ya mafuta vitumike, lakini kidogo.
Foods are being advertised, and I think it's good the government to come up with good policy that people should be taking organic foods to prevent diabetes. The second thing is the government should at least reduce the cost of insulin. I am a type 1 diabetic patient because there are two types of diabetes, type 1 and type 2. And type 1, we are insulin dependent.
And the insulin is very expensive. So I will urge the government to try and reduce the cost of insulin for the diabetic people, as well as to help us also create awareness about diabetes.
Charles Omondi, Boss TV.
Asante sana Charles Omondi kwa taarifa yako safi kabisa. Tunazidi kusonga mbele na taarifa nyingine. Sasa tunaelekea kaunti ya Nairobi ambako Ann Kananu Mwenda ndiye gavana wa kaunti hiyo baada ya kuapishwa hii leo. Kananu amehudumu kama kaimu gavana tangu Disemba mwaka uliopita baada ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Mike Mbuvi Sonko. Kananu ndiye gavana wa tatu wa kaunti ya Nairobi. Kananu ameweka historia pia kuwa mwanamke wa nne kuchaguliwa kama gavana baada ya Anne Waiguru wa Kirinyaga, Charity Ngilu wa Kitui, mwenda zake Joyce Laboso wa Bomet.
I, Kananu Mwenda, do swear that I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Governor of Nairobi City County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall do justice to all. So help me God. It is with great honor and humility that I stand here on this auspicious occasion of my swearing in as the third governor of Nairobi County City. My fellow Nairobians, I have today taken the governor's oath of office and sworn to truly and diligently serve the county of Nairobi without fear, favor, affection, or ill will. Further, to ensure that Nairobi County government is effectively functioning, I commit to work in collaboration and in harmony with the Senate, the national government, Nairobi County Assembly, Nairobi Metropolitan Services, development and diplomatic partners, the business community, and Nairobians at large. Through our joint and collaborative effort, we will ensure good delivery of service and quality of life to Nairobi.
Naam, tukisalia kwenye siasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameendeleza kurindima siasa za UDA eneo la Meru, huku akiwarai wananchi wa eneo hilo kumchagua katika uchaguzi mkuu mwakani.
Si ni watoto wetu tumewazaa, si tumewasomesha, si wengi wako na certificate, diploma na degree. Mimi ninasema kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100. Nasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise, ili hawa wananchi ambao hawana title deed na hawana security wanaenda kukopa kwa Fuliza, wanaenda kukopa kwa Shylock, wawache kukopa huko, tuwapatie mahali wanaweza kupata pesa kwa riba ya chini, ili tusiwaingize ndani ya CRB. Wakenya wote wajumuike katika kuendesha taifa letu mbele. Nyinyi mnanielewa watu wa Mikinduri? Tunakubaliana tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza ndio iweze kuinuka. Jambo la tatu, mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Kama tunataka kubadilisha Kenya, haiwezi kubadilika kabla ya kubadilisha kilimo. Mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali, kama ni mbegu, kama ni mbolea, kama ni kupanga soko, ili kila mkulima apate bei ya sawasawa ya chai yake, ya kahawa yake, ya maziwa. Na nimeona hata huku mko na mambo ya maziwa. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha na kila mkulima.
Tunatoka kaunti ya Meru tunaelekea moja kwa moja mpaka kaunti ya Kwale ambapo polisi wanne Naftali Chege, Charles Wagoma, Ismail Bare na John Bamba kutoka kituo cha polisi cha Diani kwa sasa watalazimika kutumikia kifungo cha miaka 15, 12, 9 na 12 mtawalia baada ya kupatikana na hatia ya kusababisha mauaji ya raia mmoja wa Uingereza eneo la Diani, kaunti hiyo ya Kwale.
I have considered the mitigation on behalf of the accused persons. I have also considered the submissions by the prosecution, Mr. Muteti, and also the comments and submissions by Hilary and Lord Monson, the parents of the deceased.
Naftali Chege, Charles Wagoma, Ismail Bare na John Bamba wamepatikana na hatia kwa kusababisha mauaji yake Alexander Monson mwenye umri wa miaka 28, raia wa Uingereza, usiku wa tarehe 18 kuamkia 19 mwezi wa 5 mwaka 2012 katika kituo cha polisi cha Diani.
The first accused person, Naftali Chege, is sentenced to serve a jail term of 15 years in prison, 5 of which are suspended. The second accused person, Charles Wangombe Munyiri, is sentenced to serve sentence of 12 years in prison, 6 of which is suspended. The third accused person shall serve 9 years in prison, 5 of which are suspended. The fourth accused person shall serve 12 years in prison, 6 of which are suspended. However, due to his invalid condition, the fourth accused person shall continue to seek treatment outside prison and shall only move into jail after his health condition has improved. However, in any event, the fourth accused person shall move into jail on 15th of November 2022, regardless of whether or not he shall have healed. That's the judgment of the court.
Akitoa kifungo hicho, Jaji Eric Ogola amesema katika ushahidi uliowasilishwa mahakamani imethibitisha maafisa hao walikusudia kumuua mwenda zake baada ya majeraha kupatikana katika mwili wake, na licha ya kutambua afya ya Alexander walizembea kuchukua hatua.
I agree that there is need to send a clear message to the police that their duty is to protect life rather than to take it away. I have seen the condition of the fourth accused person. He is an invalid. However, it would not meet the interest of justice if I fail to jail him to a term in prison. All the accused persons deserve to be jailed to a custodial sentence.
Aidha, familia ya mwenda zake Hilary Manson na Nicholas Manson wameelezea kuridhishwa na uamuzi wa mahakama kuu, ila haijabainika iwapo maafisa hao watakata rufaa dhidi ya kifungo hicho.
And I think this is a really quite a good day, not just for us, although of course we'll never get Alexander back, but it's a good day for other parents with children, children of the future, whom the police may be less inclined to just act in a violent way towards them with utter impunity.
Alexander's mother, I'm extremely emotional. John and I have been in court since 2013, at every court hearing, and many court hearings that didn't happen. And yeah, as I don't know, I cannot disagree with the judge. He's the law expert. So, but as a mother, it seems a poor exchange for 10 years of arduous walking about to have a 5-year sentence at the end of it.
Polisi walimkamata mwenda zake katika hoteli ya Tandaza, ila aliweza kufariki akipokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Palmview, huku upasuaji ulifanyika katika hospitali ya Pandya ikithibitisha mwenda zake alipigwa kwa kifaa butu kichwani, ambapo huenda ilisababisha kifo chake.
There are a lot of extrajudicial killings and enforced disappearances. But the buck stop at the desk of the president. There are too many killings. Police, and the government disobeying court orders. This must stop.
Charles Omondi, Boss TV.
Haya, tunazidi kusonga mbele mtazamaji. Sasa tunatoka kaunti ya Kwale tunakuja hapa kaunti ya Mombasa.
Wasanii wa muziki wa kizazi kipya hapa kaunti ya Mombasa wameandamana kuunga mkono hoja ya kucheza 80% ya nyimbo za humu nchini iliyoanzishwa na mchekeshaji maarufu Eric Samahani mtazamaji, tutakuwa tunaangalia tena taarifa hiyo ambapo wasanii wa kizazi kipya wameandamana na kutaka yale yaliyokuwa yamezungumzwa na mchekeshaji maarufu Eric Omondi ya mziki wa kizazi kipya hapa Kenya kuchezwa kwa 80%. Wasanii wao wanadai kukosa nafasi ambazo nafasi kubwa ya mziki unaotawala anga ni wa kutoka nje. Aidha, hapo awali mchekeshaji huyo alikuwa ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi nje ya majengo ya bunge alipokuwa akitaja kuonana na mbunge wa Starehe Charles Njagua ambaye anasimamia talanta bungeni. Mwanahabari wetu Ridhwani Juma anaripoti.
Wakiongozwa na Patrick Mucheru maarufu kama PMG, wasanii hao wanataka hoja hiyo ipitishwe bungeni ili wasanii wanaochipuka wapate nafasi ya nyimbo zao kuchezwa kwa runinga na redio za humu nchini.
Hii mambo ambayo inafanyika kama hapa mtaa, hii mtaa yetu inaitwa Bamburi. Na hii show ambayo ya This is Africa inafanyika hapa hapa Bamburi, lakini hakuna hata msanii mmoja. Hakuna msanii, wote hawa ni wasanii wana mavideo zina 100,000 zina nini, lakini hakuna hata mmoja anapewa nafasi. Umeelewa? Sasa ndio tunataka tujue kwa nini inafanyika mtaani, tena mtaani kwetu, lakini hakuna hata msanii mmoja anachukuliwa.
Vile vile wamewataka wasanii waliobobea katika fani ya muziki kuwashika mikono ili nao waweze kupiga hatua na pia kupata jukwaa watakazoonyesha kazi zao.
Tuna machungu zaidi, maanake hatuelewi 80% imeenda wapi. Saa twamshukuru Eriko maana yataka kuirudisha Mombasa. Kama vipi sasa, cheki, sisi tunataka support wasanii wadogo wa Mombasa waanze kusikizwa, si ati mambo tuwasikiza wasanii wakubwa na wenyewe hatupatii support huku. Huku mtaani twalia njaa.
Nataka kitu ya kwanza ni mkileta show mahali kama Mombasa ama Kenya, hatutaki kusikia sijui wapi ama wapi, tunataka kusikia Kenya, tunataka kusikia wasanii wa Kenya, tunataka kusikia wasanii wa Mombasa.
Eleza mziki wetu namna gani? 80% hii lazima iwe juu wewe, au sio? 80% Mombasani lazima msanii uwe juu.
Aidha, wamedai kwamba wanakandamizwa na hawapewi nafasi za nyimbo zao kuchezwa wala kupata nafasi ya mahojiano na vituo mbalimbali vya redio pamoja na vile vya runinga.
Tulipe studio, tulipe video, mpaka kwenye interview tuwalipe. Pia ngoma zetu kucheza tuwalipe. Sasa hapo tutakuwa tunafanya nini? Sio wasanii pia tunasomesha, tunataka tulipe rent.
Radio station ya Mombasa, lakini tayari mziki ambao unachezwa pale ni bongo, unacheza mapiano, unacheza ngoma za kina Drake, akina nani, na radio station inasikika Mombasa peke yake, lakini hachezi ngoma za Mombasa. Lakini hii sheria ikipita itakuwa inawezekana, unaelewa? 80% ikipita itakuwa wasanii, utasikia wasanii wa Kimijikenda, wasanii wa kinini, wote utasikia ngoma zao pale.
Swali ni je, serikali itapitisha hoja hiyo iwapo itafika bungeni ili kazi za wasanii wa humu nchini zisikike? Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhwani Juma.
Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nafika tamati mwa habari za Boss kwa siku hii ya leo. Ni saa 1:20. Mimi ni Bright Mwandodo, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Felix Otieno Ochieng. Na kutakia usiku mwanana usiokuwa na bugdha. Kesho pia ni siku, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.